Kama haya: unafiki, matendo maovu, uovu, usherati, uzinzi, mioyo migumu kama mawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna jiwe lililonenwa na Petero, ambayo ni ile jiwe la haki lililokataliwa, ambaye Kristo ndio jiwe lile la haki. Lile jiwe linapoenda kukaa ndani yako, nao kaa ndani ya lile jiwe, hautapungukiwa kamwe. Huwezi anguka ndani ya wokovu. Imani itatosha katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikataa lile jiwe la Ibilisi na ulipokea lile jiwe la haki ambayo ndio Yesu Kristo. Yeye ndio jiwe la haki. Kitabu cha Petro, First Petro chapter 2 verse 1. Hebu tuendelee tusikie na tuweze kubarikiwa.
Kama watoto wachanga
Mkae kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa,
waliozaliwa sasa,
yatamanini maziwa
muyatamani maziwa ya hai, ya akili,
ya akili yasiyogoshwa goshiwa.
yasiyogoshiwa, yani yasiyochafuliwa, yasiyo na madhara, yasiyo na uchafu wowote. Muyatamani maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwikatae mambo ya anasa, ni usherati, uovu, udanganyifu, na muikubali maziwa ambaye mnapenda kupokea ile maziwa, mutapata uzima ndani ya maziwa. Pale ile maziwa inatoka ndani ya lile jiwe la haki, ambaye jiwe lile haki ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tusikie na tuweze kubarikiwa tena. Mstari wa ngapi? Unatuambia mstari wa pili. Sura ya pili mstari wa ngapi? Wa pili bado.
Wa pili. Ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Mstari wa 3.
Mstari wa 3.
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Kama mmeonja yale maziwa na muamini kana kwamba Bwana Yesu ni mwenye fadhili za milele. Wewe umeonja maziwa, umeamini Bwana Yesu ndio mwenye fadhili zote milele na milele. Umeyakubali maziwa haya. Haleluya. Tubarikiwe tena.
Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Mwendee yeye jiwe lililo hai,
Mwendeeni yeye ambaye yeye ndio jiwe lililo hai,
lililokataliwa na wanadamu,
lililokataliwa na wanadamu,
bali kwa Mungu ni teule,
bali kwa Mungu ni teule
lenye heshima.
na lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mkubali lile jiwe lililokataliwa, lakini kwa Mungu lilikubaliwa. Na lile jiwe ni lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jiwe ni nani? Kwa sababu kitabu kimenena kuhusu jiwe. Ezekieli akatabiri akisema tuondoe mioyo migumu inakaa kama jiwe. Lakini mpaka katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza sura ya pili mstari wa kwanza kitabu kimenena kuhusu lile jiwe lililokataliwa na wanadamu, lakini likakubaliwa na Mungu, lenye heshima. Lile jiwe ni kwa sababu Yohana alinena kuhusu jiwe, Petro akanena kuhusu jiwe. Ile jiwe ilikuwa ni gani? Naomba mmoja tusaidie hapa tuweze kuelewa. Ndiposa tunaweza hubiri kuhusu mawe, unasema hata hiyo mawe imejaa kwetu. Haleluya. Yesu Kristo, nani wengine? Tusije tukahubiri kama tunapiga kelele watu wasioelewa. Catherine? Yesu Kristo, nani mwingine? Ile jiwe la haki lililokataliwa lakini likakubaliwa kwa Mungu ni Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yeye ndio jiwe lililoleta uzima wa milele. Yoyote atakaa karibu na lile jiwe atapata chakula, atapata maziwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabarikiwa, kifo hakitakuwa na uwezo juu yake, ila atapata uzima wa milele. Ni kwa sababu siku ya kunyakuliwa kwa kanisa tutapaa pamoja naye na kwenda kutawala katika ile paradiso, in the mighty name of Jesus. Ile jiwe ndio jiwe la haki lilolete uzima wa milele, ambaye ni Yesu Kristo. Tuendelee.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai.
Nanyi kama mawe yaliyo hai. Mimi na wewe ni mawe yaliyo hai. Tunakaa juu ya lile, ndani ya lile jiwe lenye haki lililokataliwa na watu wa dunia hii wanaokudharau. Ni kwa sababu umeokoka, ni kwa sababu umekubali lile jiwe, umekataa mawe ya dunia hii na ukakubali lile jiwe la haki iliyokataliwa na wanadamu, nao ukakubali lile jiwe ambayo ni la heshima kwa Mungu, utapata uzima wa milele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee na tuweze kubarikiwa pia.
Mmejengwa muwe nyumba ya Roho.
Nyinyi ni nyumba ya rohoni, ni kwa sababu mnatembea rohoni. Nitachukua Roho Mtakatifu, kitabu cha Ezekieli 36:26, nitatia ndani yenu. Msioweza kutabiri, hiyo siku mtatabiri. Mliolemewa na mizigo, hiyo siku mizigo yote itawekwa chini na utainuliwa. Utatembea rohoni. Ni kwa sababu nitachukua Roho Mtakatifu nitie ndani yenu, mtatabiri, mtaona maono, mtavunja nguvu za giza, mtasambaratisha madhabahu, mtakamata kila anga za wachawi na kuziharibu, mtafungua milango yote iliyofungwa yenu, mtatabiri baraka, mtanena urejesho, mtanena your financial, in the mighty name of Jesus, your destiny, your victory, your financial, your marriage, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mnapenda kutembea na mioyo ya rohoni, hakuna chochote kitawalemea, ila mtakuwa washindi kila wakati katika jina la Yesu Kristo. Wapi makofi mazuri, mtu wa Mungu, kama unabarikiwa? Makofi na nderemo na shangwe in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Imagine wewe ni jiwe lililo hai, mimi na wewe ni mawe yaliyo hai, ndiposa tunamuinua, ndiposa tunamwabudu, tunaona milango ikifunguka. Imagine natembea rohoni, imagine ukitembea rohoni, ukiongozwa na Holy Spirit, wachawi wa kiroho usiku, Mungu anakufunulia. Hata wanaroga wakiwa uchi, unawakamata na kuamuru, unawachoma na moto, because kwa sababu mikono yako ina kibali katika jina la Yesu. Wapi makofi tena mazuri ya Yesu Kristo? Mtu wa Mungu, leo ninaomba, ninahubiri, ukatembee rohoni, ukawa kama lile jiwe lililo hai lisiyotingika kamwe. Usiwe kama na mioyo iliyo kama mawe. Pata jiwe la haki lililokataliwa na watu wa dunia hii. Kuna rafiki yako anaokukataa ni kwa sababu hakukubali ile jiwe. Yeye alikubali mawe ya dunia hii ambaye haina msaada wote, lakini wewe kupitia kwako na wokovu ukalikubali lile jiwe, ndiposa umebarikiwa. Ndiposa mtu wa Mungu, ninaona unametameta kama nyota za angani. Wapi makofi mazuri? Siku moja mtu wa Mungu alikuwa mgonjwa, yani lile jiwe lilipingirika likalamba yale magonjwa. Ni kwa sababu maandiko yasema hivi, nisikilize vizuri, yule mtu yoyote anaokataa lile jiwe, ile jiwe humtega, inapingirika, inamulalia, inamvunja vunja. Ni watu wa dunia hii, hivyo ndio wanafanyiwa na wanajipata wamelala katika hospitali, wanapata wakiwa wamelemewa na maisha ya ulimwengu. Ni kwa sababu kulikataa lile jiwe katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, likubali jiwe hii, ni kwa sababu ina uzima. Likubali jiwe hii, ni kwa sababu nimeona mtu wa Mungu ukipata lolote unahitaji, in the mighty name of Jesus. Receive it in the glory of Jesus. Mpe Yesu makofi mazuri ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Jiwe lililokataliwa. Sasa wewe waliokataa lile jiwe, Mbona unataka kukataa lile jiwe? Unataka kukataa lile jiwe. Chunga lile jiwe, ni kwa sababu wanaoikataa inapingirika, inawalalia na kuwavunja vunja katika jina la Yesu. Jua kana kwamba watu wa dunia hii wanatamani waipande lile jiwe, waisongee karibu lile jiwe, lakini matendo yao ya ulimwengu huu wamelemewa na mizigo mizito, ndiposa hawezi karibia lile jiwe. Wanapenda kukaribia ni kwa sababu kuna mtu anafanana na wewe, anafanya tabia kama zako, yaani wewe tabia zako ni kama za Kristo. In the mighty name of Jesus. Anasema wache niwe Mkristo, wache nifanye tabia kama za Kristo, lakini matendo yake yaani maovu, ni msherati, ni mzinzi, ni mdanganyifu, yaani ni mchawi, ni mshirikina, mwabudu sanamu. Huwezi karibia lile jiwe, litabingirika na kukulalia katika jina la Yesu Kristo. Wapi makofi tena, mtu wa Mungu, kama unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnabarikiwa? Hebu kama unabarikiwa inua mkono wako. Kama unaelewa vile nafundisha, inua mikono tena. Mpe Yesu makofi tena. Katika jina la Yesu. Ile jiwe wewe hujaijua maana yake lile jiwe, lakini yapingirika na kulalia wengi, inawateka wanaanguka. Hebu nisikie neno. Wengi wamekuwa wakitekwa na lile jiwe ni kwa sababu ya kuikataa. Ikubali, hakuna siku itakuteka, ila utapanda pale juu ikalie. Ni Yesu Kristo. Atakwambia, mwanangu, nisongee, ni kwa sababu nimeketi katika mkono wa kuume wa Mungu. Songa karibu, na atakupa nafasi, atakusongea na mtatawala. Ni kwa sababu kupitia kwake ndiposa uliitwa mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hakuna yote ataweza kuona ufalme wa mbingu ama milango ya mbingu ifunguliwe bila kupitia kwa Yesu Kristo, bila kupita kwa lile jiwe. Haleluya.
Amen.
Hebu tusikie neno, tubarikiwe tena.
Ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu.
Toeni dhabihu za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hizi dhabihu za rohoni ni gani? Ni mstari wa ngapi?
Bado mstari wa 5.
Hebu ngoja nione niweze kuchambua maandiko haya, kwa sababu tumeambiwa tutoe dhabihu za rohoni. Tumekuwa tukitoa dhabihu zetu. Okay. Oh my God. Toeni dhabihu za rohoni. Hizi dhabihu za rohoni ni gani? Mtoe dhabihu za rohoni kama watoto wa Mungu. Hizi dhabihu za rohoni ni gani? Kadri hivyo ni kama unaelewa. Jaribu. Sababu tumeambiwa kila mara tutoe dhabihu za rohoni. Ni gani hizi dhabihu za rohoni? Sadaka ya shukrani, good. Nani mwingine atajaribu? Bwana Yesu asifiwe sana. Toeni dhabihu za rohoni katika hekalu inonena the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kujenga hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia nimewaacha, lakini mwabudu ndani ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wamekuwa wakipinga mahekalu ya Holy Spirit yanonena kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sadaka mtu wa Mungu utatoa kama una kibali, jifunze kutoa sadaka ya kuinua huduma yako ile umepewa na Mungu. Mpe Yesu makofi ya mazuri. Ni kwa sababu wewe una kibali. Haleluya. Katika hekalu ya rohoni ni madhabahu ya Mungu yanayonena the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile dhabihu zinapoenda kutolewa zinafanya kazi sawa sawa, ni kwa sababu giza inaondoka na chochote kimefichwa, kimekuwa kimefichwa miaka ya kale ndani ya maisha yako kinafichuliwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu ananena na wewe kupitia kwa ndoto. Unaletewa mambo hujaifikiria kama inaweza fanyika.
Unaonyeshwa mchawi ama ni anti yako ama mtu wa karibu na nyumba yako akiroga aliyofanya uchawi ndani ya nyumba yako. Ni kwa sababu sadaka yako unapoenda kutoa katika hekalu ya Holy Spirit, the power of the Holy Spirit, the power of the altar, yale madhabahu, ile hekalu inanena kufunuliwa kwa mambo ya siri ya kiundani sana yamefichwa gizani. Ni kwa sababu nuru ya Yesu inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi wameelewa? Mbona tukiomba ile sadaka dhabihu kumekuwa mkitoa katika madhabahu hiyo wiki lazima kuwa na mtu ako na ndoto. Karibu hata watu wote. Ni wangapi wako na ndoto? Ndio uelewe kile anamaanisha. Huyu nani mwingine ana ndoto? Mwingine Mungu amenena juu yako. Nani mwingine ana ufunuo? Unaona? Lazima zile dhabihu ni kwa sababu zipo katika madhabahu, hekalu ya rohoni. Lazima giza itoweke na nuru iweze kutawala. Ni kwa sababu Yohana alinena kuhusu ile nuru. Tengenezeni Bwana njia, ni kwa sababu kuna nuru inayokuja kutoka nyikani na sauti ikasikika. Naye Yohana akawapa ubatizo wa maji na akawaambia, yule anakuja mbele yangu ni mkubwa hata kuniliko, atawabatiza na Roho Mtakatifu na nini? Na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo wacha tupokee ubatizo wa moto na Roho Mtakatifu, the Holy Spirit. Praise the Lord. Na sadaka zetu tutoe katika madhabahu ya Roho Mtakatifu. The Holy Spirit anafunua mambo ya gizani. Ni nani huyu anakutesa? Ni nani alikufunga? Ni nani aliyofunga ndoa yako? Ni nani anakuinukia? Ni kwa sababu dhabihu zetu tunatoa katika juu ya hekalu ya Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mbona Mungu ananena? Tukiomba kwa Mungu anafunua mambo mengi sana. Ni kwa sababu gani? Because of the altar through the Holy Spirit. Madhabahu yaliyo na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanafunuliwa kwa ndoto na maono kila wakati, mpaka unaonyeshwa mchawi aliyofanya uchawi juu yako. Praise the Lord. Yule mtu alifanya uchawi gizani, lakini unapenda kutoa, alitoa sadaka yake kwa mganga gizani. Wewe ukatoa katika madhabahu ya Mungu, ndiposa uweze kujua ni nini alifanya. Unatoa katika hekalu ya rohoni bila kupinga, na wanaopinga wapate ufunuo, wako mbioni wakitafuta unabii. Mpe Yesu makofi mazuri. Pasta, niangalilie, niangalilie vile wamezoea kuangaliliwa kwa wachawi na waganga. Mchungaji, niangalilie nini nanitesa? Hata hawezi pata ufunuo. Mimi sio mganga, sitakuangalia, ila nitaambia Mungu anifunulie. Haleluya. Ila nitaomba Mungu akunenee. Hata wewe mbona unajidharau? Na kanisa unaoabudu ni kanisa iliyo na Roho Mtakatifu. Leo nitakufundisha maombi ya kupata ufunuo katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kujua mambo yale yamefichwa gizani, leo utapata kibali, nitakufundisha. Hautatembea kwa mtu akudanganye. In the mighty name of Jesus. Wapi makofi mazuri ya Yesu Kristo? Nitakupa maombi ya kufunuliwa mambo yanayofichwa gizani juu yako. Nitakutia mafuta ya upako kama vile Samueli alitumwa na Mungu akamtia Saulo mafuta, naye Saulo yule muuaji akawa nabii. Leo matendo yako, mioyo migumu iondoke kama mawe, upate jiwe la haki iliyokataliwa na watu wa dunia hii, uikubali leo, ambaye ni Yesu Kristo, na utapata ufunuo in the mighty name of Jesus. Jina lako litafutwa katika vitabu za mambo ya anasa ya ulimwengu na kulitiwa katika kitabu cha uzima in Jesus name. Amina. Umefika wapi? Hebu tubarikiwe. Basi nikifundisha ukumbuke jiwe ni Yesu Kristo. Hebu tuendelee tusikie.
Kwa njia ya Yesu Kristo. Mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni,
Nitaliweka katika Sayuni jiwe la pembeni. Mungu kinywa cha Bwana kikanena, nami nitaliweka jiwe kuu katika mlima wa Sayuni, jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu, nitaliweka jiwe langu katika mlima wa Sayuni, jiwe lenye haki pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakupenda sana. Na wakati lile jiwe liliwekwa, hebu tusikie.
Teule
Jiwe teule lenye heshima,
lenye heshima, na kila amwaminie
na kila amwaminie hatatayarika kamwe.
hatatayarika.
Kila yote amwaminie na aaminie lile jiwe lililowekwa katika mlima wa Sayuni hatatayarika kamwe, hataibika kamwe, hatateswa na wachawi kamwe, hatahangaika, hataishi maisha ya upweke tena, ila maisha yake yatabadilika kupitia katika lile jiwe iliwekwa juu ya mlima wa Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye lile jiwe ni Yesu Kristo. Mtu wa Mungu kwa mtu wa kukimbilia lile jiwe iliyoweka ukiabudu, ni kwa sababu itakupa uzima wa milele in Jesus name. Hebu tusikie tena
Mstari wa 7.
mstari wa 7.
Basi heshima ni hii kwenu ninyi mnaoamini.
Heshima mtu wa Mungu ni hii kwenu, ianguke kwenu